Katika apartment ndogo sana, Janaya aliishi na binti yake anaitwa Aria. Sasa baada ya kutoka hospitalini usiku, Aria ikabidi alale na headphone kwa sababu jirani zao walikuwa wanapiga sana kelele usiku. Wameamka mapema sana, Janaya anamwandaa binti yake huku akimkanya asichezee mashine yake kwa maana hawana pesa ya kuitengeneza upya. Aria anamkumbusha mama yake kuhusu pesa ya chakula kwa maana wanafunzi wenzie wanamtania sana. Njiani Janaya akampatia sarafu Beni, jamaa kwenye kiti mwendo. Tukio lile lilionwa na mwenye nyumba na alimfokea sana kwa kutolipa kodi na anamdai pesa ya kutosha sana. Janaya anamwambia atampatia pesa yake jioni akipata malipo yake kazini. Kisha akaomba majirani zake wapunguze sauti za mziki ili mradi walau binti yake aweze kupata usingizi. Lakini Mother House ilikuja juu akidai kwamba wenzake wanalipa kodi na sio kama yeye. Janaya alimfikisha binti yake vizuri shuleni akamwahidi kwamba atamlipia pesa ya chakula. Alionekana na principal lakini alimshangaa sana maana alionekana kushangazwa mno na Janaya. Kisha Janaya akaenda zake ofisini kwake ambapo alikuta wateja ni wengi mno. Bosi wake anaitwa Richard hakutaka hata kusalimiana naye maana wateja walijaa wengi kuliko kawaida. Sababu moja ya mhudumu hakuwepo kabisa kazini. Bosi wake Richard na wateja walimtusi sana sababu ya kuchelewa kwake. Kuna mwanamke mmoja alitaka kulipa kupitia kadi, lakini Janaya alijaribu kuelekeza kuwa huduma hiyo haipatikani na wateja wakaondoka kwa hasira. Kwa hiyo mume wake akamtupia chupa Janaya. Richard alimsema kwa uzembe wake na aliomba aje kusafisha haraka sana. Wateja pia wakaendelea kuleta malalamiko maana walikuwa wanapaswa tena kusubiri kwa mara nyingine. Janaya yuko zake store, anakuja mfanyakazi mwenzie na kumpatia pesa kidogo, lakini Janaya alikataa kwa sababu aliamini rafiki yake pia ana uhitaji na hizo pesa, licha ya kwamba yeye ana matatizo makubwa sana. Muda huo Janaya akapokea simu kutoka shuleni kwamba Aria hajalipiwa pesa ya chakula bado, kwa hiyo atapatiwa adhabu kwa hilo. Janaya akawaelezea hali halisi, lakini mwalimu hakutaka kabisa kumsikiliza. Richard anakuja anasubirishwa, anaomba ruhusa aende kidogo akamalizane na swala la binti yake shuleni. Pia aliomba cheki yake ya malipo, lakini Richard alimkatalia kabisa, akidai kwamba mpaka atakapomaliza kazi ndipo atampatia cheki yake. Janaya amezama benki kutazama salio ili pia atazame jinsi gani ataweza kulipa deni la binti yake shuleni, lakini anaambiwa hana salio la kutosha. Meneja anaitwa Nicole alielezea kuwa ATM haiwezi kutoa pesa kama hana cheki na uambatanisho, kwa hiyo alishauriwa kusubiri kwanza, lakini kutokana na muda wake haukuwa mzuri, aliona tu aweze kuondoka zake kwanza, atarudi baadaye. Kwa hiyo aliambulia patupu. Janaya amefika shuleni analia, maana binti yake alikuwa anachukuliwa na watu waliokuwa chini ya kitengo maalum kinachohudumia watoto waishio maisha magumu. Janaya aliomba hurumiwe na alielezea juu ya maradhi yake na uhitaji wa dawa, japo walimpuuzia. Janaya ikabidi aelezee kuwa jinsi gani anahangaika na anasumbuka kufanya kazi zaidi ya moja ili mradi tu aweze kuishi na binti yake vizuri, lakini hakuna chochote ambacho kiliweza kubadilika pale. Baada ya pale ikabidi arudi kazini haraka sana mpaka akataka kusababisha ajali kwa gari la Oliver. Oliver alichukia sana jambo lile. Janaya aliendelea na safari baada ya samahani, lakini Oliver aliapa kumfanyia ajute kwa kufuatilia na kumharibia gari lake. Ikabidi Janaya asimamishe gari kabla hata jambo halijawa kubwa. Kutoka nje anatazama injini ya gari lake, anafuatwa na askari barabarani. Janaya anamuelezea kuwa Oliver alikuwa anamfuatilia, lakini anagundulika kwamba pia Oliver ni askari. Oliver alimwambia akimuona tena basi atamwaga ubongo wake. Baada ya Oliver kuondoka, Janaya anaomba pasipoti yake, lakini ilikuwa tayari isha expire. Kwa hiyo Janaya alielezea juu ya hilo. Aliambiwa aliacha gari lake pale, maana leseni yake haifanyi tena kazi. Ikapasa atembee mpaka ofisini ambapo alifokewa sana na Richard kwa kuchelewa kurudi kazini ndani ya dakika 30. Kwa hiyo alimfukuza kazi. Janaya aliomba cheki yake, lakini Richard alikataa moja kwa moja kuweza kumpatia cheki yake, akidai kwamba watu ambao wamefukuzwa kazi huwa cheki zao wanazipata kupitia email. Kwa hiyo akipata muda atamtumia cheki yake. Janaya amerudi nyumbani anakuta vitu vyake viko nje, na maana Mother House tayari hakutaka kabisa utani na mtu. Janaya alibaki analia tu maana hakuwa na cha kufanya. Ikabidi abebe baadhi ya dawa za binti yake. Baadaye amerudi kwa Richard kutaka pesa, lakini anaingia kijana na kumtaja kwa jina lake akidai pesa. Ghafla ametoa bastola na kutishia kuwaua. Bwana Richard alitoa pesa zote alizokuwa nazo na akaweka katika begi la Janaya. Janaya alikuwa mgumu kutoa begi lake kwa sababu lilikuwa na dawa za binti yake. Kwa hiyo aliamini kwamba kama akitoa begi la binti yake basi dawa zake zote zitakuwa tayari zishapotea. Baada ya mtafaruku wa muda mrefu, Janaya akafanikiwa kukwapua silaha na kumpiga risasi. Mwizi mwingine akaamua kukimbia tu. Robert baada ya kushukuru alimlaumu sana na kumtia hatiani kwa maneno mengi ya kashfa, tena aliwaita na polisi pia. Maneno yale yalijaa karaha sana kwa Janaya na akajikuta anampiga risasi Robert. Kisha akachukua cheki yake na kuelekea benki. Mlinzi alimwambia kwamba tayari wameshafunga, lakini Nicole aliomba aruhusiwi tu. Wakati wa huduma anaombwa ID lakini hakuwa nayo, maana askari aliichukua. Alijielezea na uhalisia wa hali yake jinsi ilivyokuwa, lakini walikataa kabisa kumsaidia. Kwa hiyo Janaya akatoa bastola na kuiweka mezani, hali iliyopelekea mitambo kuonyesha hali ya hatari. Nicole anapokea simu makao makuu na aliambiwa kwamba maisha yao yako hatarini kwa kuwa Janaya alikuwa na bomu ndani. Wakati huo Detective Raymond pamoja na Grimes walikuwa wanaendelea kufanya uchunguzi na wanaona video za CCTV camera.
Walijaribu pia kuongea na baadhi ya wafanyakazi, lakini walionekana kumtetea sana Janaya, na baadhi ya wafanyakazi hao walionekana kumwamini na kuamini kwamba Janaya si mtu wa hivyo. Raymond alisema yapo mengi katika haya na inabidi tufanye juu chini tuweze kupata ushahidi wa kutosha katika hili swala. Wameenda nyumbani kwa Janaya, mama mwenye nyumba hakuonyesha ushirikiano wa kutosha. Walikuta mapakti ya dawa pia, kwa hiyo Beni alielezea kwamba binti yake ni mgonjwa sana. Detective walitaka kukagua nyumba, lakini Mother House aligoma kabisa. Wakapokea simu ya dharura kutoka benki, kwa hiyo ikabidi waondoke benki. Huku wasimu wanatoa pesa zote kumpatia Janaya, maana waliamini amekuja kuwaibia. Janaya alijaribu kuelezea kuwa anataka tu keshi yake kutoka kwenye cheki ambayo yeye yuko nayo. Nicole akampatia mlinzi simu ili mradi aweze kupokea maelekezo. Kisha akajaribu kuomba wateja wengine waondoke, lakini hawakutaka kabisa kumsikiliza. Janaya amemuita Nicole ili mradi aweze kumsaidia kuelekeza kwamba yeye anachokitaka ni pesa kutoka kwenye keshi yake tu. Janaya kila muda unavyozidi kwenda anazidi kudata na kuvuruga kiasi cha kuwapa watu wengine hofu sana. Wakati huo askari wamezunguka jengo na Raymond alikuwa anatoa data kwa chief juu ya tukio husika. Ndani mteja akagundua kwamba Janaya ana bastola, kwa hiyo haraka sana alikimbia ili mradi kuweza kuipora, hali iliyopelekea Janaya kupiga risasi hewani. Mlinzi na mteja wote wakapanic na kutoka nje haraka sana. Mteja alielezea hali halisi kwa maaskari. Huku ndani wote wameamaki kiasi kwamba Janaya anapiga kelele kwa yeye si mtu mbaya kwao. Alichoka baada ya kuona taarifa za habari zinamhusu yeye na kumtambulisha kama mwizi wa benki. Anapatiwa simu, lakini alipogundua kuwa ni polisi anakataa kabisa kuongea nao. Mitambo maalum imefika, wakashauri Raymond aweze kuongea naye mwanamke mwenzake, labda anaweza kuwa huru kuongea na akafunguka mambo mengi sana. Raymond akapiga tena na kuomba Nicole aweke loudspeaker. Aliuliza kuhusu mlio wa risasi na Janaya alielezea wazi kuwa ni bahati mbaya tu, japo katika maongezi yake Raymond alihisi utofauti kuwa sio mwizi, labda ni maelewano tu, ameshinda kuelewana. Raymond aliomba ajisalimishe, lakini Janaya aligoma akiamini kwamba wanataka kumdhuru kama jinsi ambavyo waliweza kumweka mbali na binti yake bila msaada. Na alipoulizwa kuhusu wateja alisema kwamba hakuna yeyote ambaye amedhurika na wote wako salama. Baada ya simu, Nicole anampatia keshi yake, kisha Janaya akatenganisha 40,000 kwa ajili ya pesa ya chakula ya binti yake. Akiwa tayari kutoka nje, lakini pale pale anamuona Oliver kwenye TV, akaagiza pafuniko kabisa. Mapolisi nao pia waliweza kumtrack kupitia CCTV camera na walihofia sana bomu walilokuwa nalo kama jinsi ambavyo maelekezo yalivyokuwa. Binti anaitwa Tela akatega kamera kwa siri sana. Wakati huo mzee anaomba aketi. Janaya aliomba Nicole aende akalete kiti haraka sana kwa ajili yake. Mzee mmoja akataka Janaya ajisalimishe, lakini alikataa akiamini kwamba atauawa, kwa hivyo wao wakaondoka zao tu. Janaya alitaka Nicole afunge mlango na wakati huo mashine ya mtoto wake ikawaka, kwa hiyo polisi walizidi kuhofia, lakini Janaya aliizima. Kisha akaenda katika chumba fulani hivi, huko nyuma wanajadili kuondoka zao, lakini Nicole anazuia akiamini kwamba hawajui akili ya Janaya inawaza kitu gani. Baada ya pale akarudi na viti vya kila mmoja, kisha akaelezea kuwa hawawezi kabisa kusimama wakati wote. Raymond na wenzio walizidi sana kujiuliza, kwa maana mhalifu halisi kamwe hawezi kuwa mwema kiasi kile. Walijadili vitu vingi sana, lakini chifu hakutaka kabisa kuwatoa kafara askari wake, kwa maana ndani kulikuwa kuna bomu. Waliomba waite FBI, lakini Raymond hakutaka, maana watafanya jambo kwa ukubwa zaidi. Maana pia anaamini Janaya hataki kumdhuru mtu yoyote, lakini FBI wakifika watasambaratisha kichwa chake. Chief alikubali na wakapiga tena simu kwa mara nyingine. Janaya anachukia sauti za simu, hivyo akajaribu kuzikata, lakini Nicole aliomba wasikilize walau kidogo. Janaya alipopokea tu akaanza kuelezea situation nzima, jinsi mambo yalivyokuwa. Alielezea pia kuhusu askari aliyeahidi kumuua kama akimwona tena. Janaya alielezea kuwa tatizo ni dawa za mtoto wake na ana kazi mbili, na bado bosi wake alimletea kibegi kwenye haki yake yeye mwenyewe na kila jambo ambalo alikuwa anapitia kwenye maisha yake. Wakati huo simu iko pale live ikirekodi, kwa hiyo video iliwafikia watu wengi mno na walijisikia vibaya sana kwa ajili yake. Raymond aliendelea kumsimulia pia kisa cha maisha yake ya huko nyuma. Alikuwa anaishi maisha ya ajabu sana, na kwa maana hamlaumu kwa chochote kile, lakini atamsaidia anapopaswa kumsaidia, lakini anatakiwa atoke nje tu. Janaya alikataa kabisa kutoka nje kwa maana Oliver alikuwepo nje pia. Raymond ametoka nje kwa huzuni sana, maana alikumbuka mbali mno. Chifu alipogundua video ya Janaya imeenda live akaomba signal ishushwe. Huku ndani sasa Janaya ndo anasanuka kuhusu zile kamera, kwa hiyo aliomba Nicole ampeleke waende wakazizime. Mmoja mfanyakazi alijaribu kuondoka, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Janaya akazima kamera zote na kufanya askari wa kukosa mbinu yoyote ya kuweza kuwafuatilia. Kisha akarudi haraka sana, kwa maana moja kati ya mhudumu wa pale alikuwa anahitaji kwenda kutumia bathroom, kwa hiyo ikabidi amruhusu aende akatumie bathroom vizuri tu. Wakati huo Raymond pamoja na Greenman wanaendelea kuchunguza kuhusu huyo askari, lakini hawakupata chochote kile. Watu wakaanza kujaa nyuma ya polisi wakitaka Janaya aweze kupatiwa haki yake. Ndani ya benki, mmoja ya mteja alileta complaint kwa Janaya ana act kama muuaji, lakini Nicole na bibi walimuingilia kati na kumkingia kifua. Kisha Nicole akaona Janaya anateseka sana na baridi, kwa hiyo akaenda kumpatia jaketi lake. Akiwa pale anaona picha ya familia ya Nicole na waliongea kidogo kuhusiana na familia, hali iliyofanya Nicole kujua kwamba Janaya ni mama mzuri sana na hana hatia katika hilo. Alizidi Kumuhimiza ajisalimishe, lakini bado Janaya alihofia usalama wake. Nje FBI wamefika na ving'ora. Janaya ikabidi aulize kinachoendelea. Nicole anatazama nje, kelele zinazosikika ni free free Janaya. Kwenye TV anaona watu wengi sana wakitaja jina lake na kuwa upande wake wakililia haki yake. Mtangazaji aliongea na watu baadhi na walionyesha upendo wa hali ya juu kwa Janaya na kutoa sifa kede kede. FBI amefika, wanataka kulibeba jambo lile kama la kwao, lakini ni kwa njia tofauti sana. Wakiwa ndani walijaribu kupiga story tofauti tofauti, hali iliyopelekea watu wote waliokuwepo pale ndani kudadisi kwa jinsi gani ilikuwa ngumu kwake kuweza kuishi peke yake na binti yake katika maisha magumu sana. Bibi alipozungumza kwa uoga, Janaya aliomba radhi sana kwa kuweza kuwapatia hofu. Aliendelea kulalamika kwa jinsi watu wa hali ya chini wanavyodharauliwa na kuchukuliwa hata kwenye kupata huduma na mambo mengine mengi sana. Japokuwa bado aliendelea kusisitiza Janaya ajisalimishe, lakini haikuwa rahisi kabisa kwa upande wake. Bibi akaomba aondoke kwa maana afya yake haikuwa nzuri kabisa, na Janaya alimruhusu Nicole aweze kumtoa nje na alimuomba sana msamaha. Wamefika nje, wanapokelewa na polisi, lakini Nicole anakataa kuongozana na polisi akidai kwamba Janaya anamhitaji sana na hana hatia kabisa. Simu inaita tena kwa mara nyingine. Walikuwa ni FBI, hawakuelewana kabisa. Kwa hiyo Janaya ikabidi amwachie simu Nicole. Wakati huo ile project ya binti yake ikawaka tena, kwa hiyo ikawa inapiga makelele, hali iliyopelekea simu kuweza kukatwa na watu walidhani kwamba Nicole yuko kwenye matatizo makubwa. Janaya akazima kifaa, watu wote wakashusha pumzi, huku wakielezea walikuwa wanajua ni bomu kwa upande wao. Na Janaya akaomba wapige simu tena polisi ili mradi wasiwe na hofu, maana hakuna bomu pale, bali ni kifaa cha binti yake tu. Teddy akarudi tena toilet na kuandika ujumbe dirishani kuwa hakuna bomu, lakini bastola ni moja tu. Bado Janaya anaomba polisi waweze kutambulishwa, lakini Nicole anakataa moja kwa moja akiamini kwamba anaweza kuwatambulisha polisi na wakazidi kuwa na hofu, wakafanya uharibifu baada ya kuweza kumsikiliza. Kwa hiyo walichokiwaza cha mwisho kilikuwa ni kujisalimisha tu, japokuwa kwa Janaya ilikuwa ni ngumu sana kwake. Huko nje sasa Raymond ameshamfahamu askari ambaye aliweza kupishana naye maongezi Janaya mchana. Japokuwa hakupata details zote, lakini alionyesha kuchukizwa sana na kitendo kile. Hasira zote akaenda kumalizia usoni kwa Oliver, hali iliyofanya raia washangilie sana. Chifu aliposikia iliyotokea haraka sana akaona amuondoe tu pale Oliver. Simu kwa FBI inaita, lakini anagoma kabisa kupokea. Chifu alimind sana, kwa hiyo Raymond ikabidi apokee kwa niaba. Alimwambia Janaya kuwa ameshamkamata Oliver, lakini Janaya alitaka uthibitisho ili mradi aweze kuwaachia watu ambao wako ndani. Japokuwa FBI walikataa kufanya hivyo, lakini Raymond alielekea moja kwa moja mlangoni na kuonyesha picha ya mhusika, na Janaya alikubali kuwaachia wengine waende zao. Nicole alimpatia moyo na kuahidi kwamba hatomtupa na atakuwa anamtembelea huko atakapopelekwa. Wakati huo Janaya anapokea simu kutoka kwa mama yake aliyetembelewa na FBI. Janaya alielezewa yote iliyomkuta, lakini alichoka sana baada ya kujua kwamba binti yake Aria ameshafariki usiku wa jana. So inaonyesha kuwa Aria bwana hakupona usiku ule na hata nyumbani hakuwepo pia. Kwa hiyo zile simu za shuleni na matukio yote ambayo yalikuwa yanamhusu binti yake na Janaya hayakuwa ya ukweli. Yalikuwa ni kama mawazo tu, ama tuseme ni kama ndoto pale unapoona unatembea huku unaota, ni kama hivyo ambavyo Janaya alikuwa anafanya. So akiwa pale pale, mara ghafla FBI wanavunja benki na kuingia pale kuweza kumpiga risasi, lakini kwa haraka haraka tukiangalia tunaona bado pia ni ndoto, yani alikuwa amewaza vile. Lakini baada ya pale Nicole anatoka naye nje na kuweza kumsalimisha kwa mapolisi. Mapolisi wanawakagua na kumkamata Janaya na kwenda naye kituoni. Mzigo unaishia hapo. Mimi sina la ziada. Hii ni Danny Movie Recap, mimi ni Queen of Recap. Till next time, ciao. Thank you for listening.